Naam, mtazamaji wa Mpenja TV, bado wachezaji wanaendelea kutoka, na huyo unayemwona hivi sasa ni Stefan Azizi Ki. Stefan Azizi Ki ndio anatoka hivi sasa. Na nyuma yake ni rais wa klabu ya Yanga akiongozana na nahodha wa Yanga ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na rais wakionyesha kombe ambalo wamelipata la Toyota Cup pale nchini Afrika ya Kusini. Mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo unaona, hilo ndio kombe la Toyota Cup ambalo limepatikana pale Afrika ya Kusini. Na kapteni wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ndio amelishika kombe hilo akiwaonyesha wananchi na mashabiki kwamba kombe lenu ndio hili, akiwa na rais wa klabu ya Yanga.
Kapteni mwenye nyota makombe. Kapteni mwenye nyota makombe. Kapteni mwenye nyota makombe. Kapteni
Injinia.
Rais ondoka.
Hiyo bwana kabisa.
Utawala binafsi limekuja sasa.
Hebu sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo, tumpe nafasi. Tumpe nafasi. Begi la nani? La mchezaji au la nani ile?
Najua nilipata.
Begi la nani?
Baba na ndugu yangu.
Ndugu yako nani? Mbona umtaji?
Ndugu yako.
Hutubia taifa, hutubia taifa. Nyuma kuna ulinzi mkubwa. Basi mpeleke ndugu yako.
Asante sana.
Kamwe.
Limeandikwa kombe Toyota Cup, kombe la kwanza zuri, kombe zuri dogo dogo safi, limetengenezwa kule Afrika Kusini na Kaizer Chiefs. Tumeenda kulibeba wananchi. Piga makofi kwa tumeufungua msimu kama tulivyoufunga. Tuliufunga msimu kwa mataji na tumeufungua msimu kwa kombe. Toyota Cup liko mkononi.
Hii inamaanisha nini? Kuna mengine nadhani yanakuja.
Naam?
Hii inamaanisha nini? Kuna mengine
Rudi nyuma kidogo.
Hii inamaanisha nini? Kuna mengine zaidi yanakuja.
Hii Inshallah ndio dua la kila mshabiki na mpenzi wa Yanga Afrika.
Yanga ina amani. Asante sana bwana.